Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta here, MABETA_PROJECT_KINDNESS. Welcome back to my YouTube channel. Kindly, if you haven't subscribed, kindly subscribe so that every time we upload a new video, you get a notification. Hit on that notification bell. I'm back again with yet another banger story. Anyway, nimekumbuka story fulani hapo ilinihappenianga kitambo kidogo. So sometimes back in my life nilikuanga pedi. Pedi, for those who don't know, ni hao watu wenu wa kuuzia maforeign, mashash, nini nini. So you know life, it is what it is. Shida inakuanga ni DCI. So nilikuanga pedi tao, lakini nilikuanga pedi fala. Pedi fala ni the fact that we ni pedi lakini unakulanga pesa yako yote inaisha, kesho nitarauka nitafute wengine. Ni kama makanga tu. Yeah, unakula pesa yote ukijua kesho nitaso do ingine. So for those who know town vizuri, unaona hapo Mash, booking office ya Mash, directly opposite kuna kuanga na booking office ya hizi gari za kwenda Kerugoya. Kuna chuo fulani hapo hivyo inaitangwa chuo ya Kawira. Now yes, pleasure. Kawira is me. Kawira is now is me. Mpaka wa leo hiyo chuo kunaitangwa chuo ya Kawira. So nilikuwanga nauzanga mashada hapo ile mbaya. So hiyo time nilikuwanga pedi, nilikuwa nalalanga malojo. Hiyo time bado sikuwa nimejuanga ujanja ati ya kurent nyumba ya mwisho wa mwezi. Ni ile nimetoka streets, niko excited, niko tu na place ya kuwekelea kichwa. So nilikuwa naishingi lojo. So hizi lojo ulikuwanga unalipanga kila siku. Lakini kuna venye kama umezoea kulala huko sana, walikuwa wanakulala hiyo nyumba yenye unalalanga kila siku, unaweka kifuri, unaweka vitu zako, inakaa ni kama ni nyumba yako tu, but bado unalipa kila siku. Alafu walikuwa gracious enough, if you stayed there for a long time, saa zingine hata kama umekosa pesa siku moja ama mbili, wanakukanyagia tu aso, but ikifika maximum siku 3 vitu zako zinatolewa, zinapelekwa kwa store, hiyo nyumba inapeanwa kwa mtu mwingine. So most times ulikuwa unapata hizo vitu zako zikipelekwa kwa store, hiyo nyumba ipeanwe, utarudi kulala nje like another one month before you, yani ni kama umefumble. So nilikuwa naishi lojo ingine inaitwa Disney. Disney iko, unaona hapo Coast Bus, directly opposite kuna hizo magari za kwenda Tanzania. Hiyo street along hiyo street ya kuteremka sasa ni kama unateremka na Nyamakima. Kulikuwa na lojo ingine hapo ilikuwa imejanga mapoko mbaya. Inaitwa Disney. Sasa mimi nilikuwa naishi huko Disney. Ile siku niko na pesa nalipa nyumba, ile siku yenye sina pesa na kesha hapo kwa veranda, mchana naenda kulala Uhuru Park. You know you have to do what you have to do. So mi nikiishingi tu huko Disney, kukakujanga chali mwingine anaitwa Bobby. Tulikuwa tunamuitanga Bobby Mapesa. Sasa Bobby akikam alikuwanga amevunjika mguu, ako na plaster. Sasa kitu yenye Bobby hakuwa anatuambia ni kwamba hiyo mguu si eti alivunjika, alikuwa amepigangwa ridhe. There is a way if you get shot in the leg, alafu hiyo bullet ipenetrate iguze mfupa, si obvious mfupa ita crack. So of course lazima upigwe plaster ndio heal. So Bobby hakuwa anatuambia yeye ni mwizi wa bunduki, walienda Moraa akapigwa risasi akavunjika mguu. So hakuna mtu alikuwa anajua place Bobby ametoka. So hiyo story hata tulikuwa tunakuja kudiscover baadaye. Si tunaona tu ni chali fala labda ametoka na huko nini. Akaka mingi akaanzanga kuishi hapo Disney. Kwanza akasample hao, si unasikia ni Bobby Mapesa. Kwanza akasample hao malaya wote wa hapo akawaonja onja nini. Akakaa kama 3 months, mguu bado haijaheal, but sasa kulikuwanga huko kwake kulikuwanga na movement ya mavijana hivi. I think ni mbogi yake ilikuwa inakaa mingi kumcheki. So Bobby akaanzanga kuuzanga mashada. Sasa venye alianza kuuza mashada, tukakaa ni kama tumeanza nini kuzoeana. Sasa hiyo time mi siwezi danganya, hiyo time nilikuwanga na mkono mrefu. Mimi nikiona tu umelalisha hivi tenje hapo, sijui pesa nini na kutoka ile mbaya. Sasa venye tulianza kuzoeana na Bobby, akakaanga ni kama nini? Ni kama amenitrust, akakuwa ananitumanga tumanga kwa hiyo room ya juu sasa nakwambia ni kiwete. Akakuwa ananitumanga tumanga kwa hiyo room yake. Kuna time mimi nilikuwanga na hii tabia, nikiingia kwa nyumba ya mtu nikae chini hivi na mwenyewe hayuko ama atoke tu hivi kidogo, nishainua mattress, nishainua cushion.
Yaani unajaribu kuangalia place yenye msee anaweza eka do. By the way, ni kama waizi kuwa na hiyo talent. Yaani huo msee akiinua hivi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu tu ataenda kuguza hivi. Ndipo. Sasa mi Bobby nimekaa hapo kwa veranda. Kulikuwa na kiveranda kingine hapo tulikuwa tunakaanga tukishikisha. Nimekaa hapo, Bobby akaniambia, "Ni aje? Si uchangamke uende pale kwa room yangu, uinue mattress hivi, hapo chini ya mattress kuna blunts uniletee." Uniletee. Ah, mi hiyo time nilikuwanga sinanga form. Form ni kutumwa tumwa kama mtoto unapigwa mbao, akinituma tuma hapo ananichoma kishada. Kama saa juu sasa huko kwa chuo sikuwa kulikuwanga huko na pedi wawili, kulikuwa na mimi na mwingine, so tulikuwa tunapishananga. Kuna wa kuanzia asubuhi mpaka saa 8, kuna wa saa 8 mpaka kitu kama saa 5 usiku. Yani kuna venye yani unajua ile mmewekeana respect, hamtaki kukwazana, mpiganie kiwanja nini vitu kaa hizo. So saa zile siko huko chuo, niko huku Disney. Alafu mahali kuna malaya na waizi na machokora hakukosi pombe. So yani hiyo mtaa na madereva wa Coast Bus nini, yani kulikuwanga tu na funny funny characters of people. Mapolisi, mapolisi wa Pangani, wakamu, wale mapolisi mauru mauru, wale walevi walevi, wanapenda kusample sample mapunani. Watu kama yani funny tu characters of people. Anyway, si Bobby akaniambia niende nichukue mashada hapo chini ya mattress nimuletee. Shetani ni nani? Timing ya shetani ni nani? Mimi mazee kwenda nikafungua, si ni guest of course, nimefungua na kakifuli kadogo, nikaenda nikafungua ta, nikaingia, si ameniambia chini ya mattress. Mazee wasee kuinua mattress hivi, nikaona ngatenje. S6, hizi Samsung S series, kulikuwa sijui na S3, S4, S5, S6. Eh, mimi nishachekingi tenje ya S6 jo. Nikasikia tu mikono imewasha, nikafikiria hii X6 ni do ngapi nini. Hata hiyo time nilikuwanga fala, hata sikuwa najua. Yaani hakuna mtu mjinga kama mwizi. Mwizi anaiba kitu ya 25K, hata hajui value hiyo kitu, anaenda anaiuza 3K ama 1500. Ndio maana mabroka wanabadilisha magari kama panti. Mi venye nilicheki ile X6 nikaichukua, si imezimwa, nikaipiga kine na nikachukua mashada zangu vizuri nikapeleka. Venye nilipeleka tukachoma nini nini tukamalizana na mi nikamuaga, mi nikaishi. Sasa mi nilikuwa najiambia at the back of my mind ati hii keja inaingianga watu wengi. Juu si unajua keja ya pedi inaingia watu wengi. So ile time atakuja kurealize tenje imepotea, hata fikiria ni mimi, maybe atadhani ni customer hapo alichukua. Mi nilichukua tenje na nikarudi, nikatoka nikarudi chuo. Masaa yangu ya kusukuma ngwai ishafika, nikaenda nikauza tenje. Kwanza hiyo tenje nakumbuka niliuzianga chali fulani hapo alikuwa anaitwa Mkamba. Unajua streets kama mi watu walikuwa wananiita Mwari juu mimi ni Meru, utasikia "Omera, Mkamba, eh." Like una associate na tribe yako. So niliuzianga chali mwingine anaitwa Mkamba 3K. Nikaenda nikalewa, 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 nikalewa. Hiyo siku si of course najua venye nimecheza kule Disney. So hata sikuwa na akili ya ati enda ndio wakuone waseme kama angekuwa ni yeye alichukua hata rudi. Mi so kwa akili yangu nimepanic, najua venye nimefanya. So sikurudi Disney hiyo siku. Nikakesha tu maraundi zangu, kufika asubuhi nikaenda nikalala Uhuru Park kama kawa, nikarudi chuo. Mazee sasa the following day mazee nimetulia chuo. Naona Bobby anakuja. Sasa unajua anatembea na hiyo crutches, ile crutches mbili. Anatembea na moja, mguu ishapona pona, ashatoa plaster lakini analimp ile mba. Sasa unajua hapo ni chuo na kuna tu wine and spirit twingi. So mi hata venye niliona anakaa, sikuwa na akili ati anakuwa anakuja kunikuta mimi. So mi hiyo time nakumbuka akikuja nilikuwa nimeinama hivi chini na nacheza kadi. Nilikuwa nachezanga kadi. Mimi nilikuwa nacheza karata mpaka nakuliwa pesa yote. Nabaki zero. Mi nacheza karata. Sasa mi venye nimeinama hivi nacheza karata, mi nadhani ah, Bobby amekaa mkubuy pombe yeye aishi. Mazee nimeinama hivi nacheza karata, nilipigangwa teke ya mdomo. Ushaikuwa umeinama hivi alafu unapigwa teke, hiyo kiatu inakufunika hivi. Bobby alinipiga teke ya mdomo mazee. Nikaanza kumwaga damu na mdomo, ni kama nilijiuma, na mwaga damu na mdomo, na mwaga damu na mapua. Sasa hiyo ashaanza, "We malaya, umbo wewe. Iko wapi tenje yangu? Nipatie tenje yangu." Alafu ni wale wasee ni wajaka wafaini wamekula kimtu enormous. Yaani ni kimtu kibigi, alafu kinaguruma. Alafu anajulikana. Unajua sasa hiyo chuo ilikuwa inakanga sana sana wale machali wenye wanauzianga simu za matope tao na madami.
So wanamjua, so hakuna mtu anaingililia. Watu wanamuuliza tu, Bobby ni nini? Ati huyu malaya aliniibia tenje yangu jana, alafu kwanza nasikia anasema alisema mimi ni kiwete, ati siwezi mfuata. Eh, mazee mangumi mangumi, makasho makasho, mazee na bleed tu. Eh, Bobby ananiuliza iko wapi tenje yangu? Nilikuwanga napendanga kutumianga aka kamsemo sana nikishaibia mtu namwambia, Bobby, si eti mimi nilikuibia, nilichukua tenje yako nikaenda nayo hivi mazee, venye nilifika huko ikasanywa. Sasa venye ilisanywa, mi hata nilishindwa ndakuja kukwambia ni ndakuja kushow nini. So ikabidi tu mi nimemedi. Ambia mi nilikwambia uchukue tenje yangu, si ulichukua tenje yangu chini ya mattress. Mi nataka tu tenje yangu, mi sitaki maneno. Mangumi makasho. So uzuri wa hiyo chuo ilikuwanga na hawa Wameru wa duka. Na unajua mi ni Mmeru, na kitu moja nimelearn kwa hii life ni eti Wameru sisi watu tunapendana sana. Alafu hizo maduka za hawa Wameru, ile siku yenye nalala nje na niko na kama do, maybe niko na kama so 4 ama so 5 kwa mfuko, nilikuwa naenda kwa Meru wa duka naambia Muthaka, baite baite, niekee hii 500 yangu, kesho nitakujia. Alafu unajua obvious ukikuja kuchukua hiyo 500 asubuhi kwanza unaitoa lock kama 200. So kwa hiyo pesa bado utakula. So kuna venye tu hao Wameru ni kama tu walikuwa na sympathizing na mimi. Juu hadi saa zingine mtu amepika hapo ndani kwa duka ama kwa wines, unasikia ameniita, "Kawira, kuja," ananipea chakula. Eh, kulikuwa na madha mwingine hapo Meru akatoka nje ya duka, akafungua duka yake akatoka nje, akakuja kuuliza ni nini unataka kuua mwingine? Oh, malaya aliniibia simu na nini kiwete, walai bila hii huyu naenda kumdinyisha sijui wapi, alafu anaanza kujipigisha pigisha masimu hapo ni kama anaita mbogi wake. Alafu mi hiyo time by the way sikuwa na jaringi at that point, hata I didn't even give a fuck. Niko like wewe kama unaniua hata wewe niue tu mimi niishi. Huyo mother akamuuliza sasa itakuwaje juu anasema tenje iliibiwa. Akasema ai, mi hiyo tenje mi sitaki mambo mingi, mi nataka tu 6,000. 6,000, kama si 6,000 ama tenje yangu, huyu demu walai, sasa hata huitwi demu, hiki kimalaya walai, kitatambua, kisijui nini, yaani ana rant rant tu hapo. Eh, huo mother akamwambia sasa huu demu sahii, akaniuliza uko na 6,000? Nikamwambia mimi sahii walai mi sasa hiyo niko na macoins, nilikuwa nauzanga shada 30 bob. Niko na coins karibu za 9 so nikazimtoa hivi. Nikasema walai mimi mbele na nyuma niko na ikahesabiwa ikakuja sijui 940. Akasema mimi kama si 6,000 saa hii walai sijui itakuwaje. Eh, huo mother tu I think alinihurumia tu. Akamwambia mimi saa hii naweza kupatia 2000. 2000 cash. Alafu hiyo pesa ingine kila siku utakuwa unakuja hapa kwa duka yangu unachukua 1000 kutoka kwangu. Uachane tu na huu dem juu yenyewe hata ukienda na yeye huko kwenye unasema utampeleka ni labda mwende mumuue ama mumfanyizie tu. Bobby akasema mi sitaki, mi nataka 6,000, pesa imeshikana. So hao watu wengine hapo chuo, hao Wameru wengine wa duka au maboys wa hapo chuo wakaanza kumsikiza, wanamwambia ah, mwelewe tu Bobby, chorea tu. Sasa ujue mazee nina bleed bado. Huo mama ashakuja amenipea maji na jaga, ameniambia nijipanguze panguze madamu nini, amenichukua amenitoa hapo nje, sasa ameniingiza kwa duka yake ndani. So Bobby anaongelea huku side kwa duka nje na mimi niko huko ndani kwa huo mother huko kwa Wine and Spirit ndani. Huo mother kaambia wewe nakupatia 2K. Alafu kila siku utakuwa unakujia nini? Now I think pia alikuwa amesota ama something. Wakaongea hapo wakaagree, akapigwa dhao mbili yake. Huo mother akachukua hiyo pesa yenye nilikuwa nayo akaongeza pesa yake akampea dhao mbili. Alafu akaniambia mi ni yani, tukaongea naye venye nitabaki nikimlipa juu si niko tu hapo chuo mnauza mashada, hakuna mahali naweza enda, hakuna mahali ingine naenda. Yeah, and guys, yani huo jamaa sitaisahau. Yani alafu sasa wacha sasa niwaambie after amemalizwa kulipa pesa yake, mi nikabaki nikimalizana na ule mother. Akakuanga sasa ni kama ameniwekea grudge. Tulikuanga tukikutana tu na yeye tao hivi mahali popote, ananisimamisha, ananipiga tero, ananiingia mifuko kama niko na kitu yoyote ya maana anachukua. Hiyo time hata sikuwa najuanga kukaa na simu. Mimi nilikuanga najua simu ukishika unauza biashara. So yani akinipiga tero obvious labda apate ma pocket change 150 hapo so mbili. Kama niko na kiatu imembamba ananivua. Yani alikuwa ananiterrorize tu, but in some way sifurahi venye alidedi, lakini yani most of the people wenye nili grow up nao, wenye nilikuwa najituma nao, wenye walikuwa wananiterrorize, yani ni Mungu tu, ni grace ya God tu ilinisave. Wengine wamededi, wengine wako jela na mangori kubwa kubwa za 10 years, 20 years.
Yeah guys, that is how Bobby almost killed me because of an S6 phone. Ndio naambia vitu za watu si poa. Hakuna kitu poa kama kitu yenye umefanyia kazi. Thank you guys for taking your time to listen to my jovial stories. Nawapenda tu sana. Thank you for the massive support. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel ndio umenifind, shukran, karibu, take a seat, subscribe, hit on that notification link. Many, many more stories are coming. I'm also planning some major, major, major funny things to come. Shukran gaze. Shukran mazee, nawapenda. God awa bless na mkuwe na mwaka amazing. Nawapenda tu sana guys. Adios, muchachos. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you.